Karibu Afro IT. Jina langu Mkata Nyoni, mkufunzi wako ndani ya Afro IT. Leo hii ninao furaha kubwa kukaribisha katika kipengele hiki cha 12 ambapo tunaangalia matumizi ya lugha nyingi au multiple languages websites. Yaani jinsi gani utakavyoweza kutengeneza tovuti yenye lugha zaidi ya moja. Kwamba lugha nyingi inaweza kuwa ni moja, inaweza kuwa ni mbili, inaweza kuwa ni tatu, nne, tano na kuendelea. Sasa kipindi unatengeneza website, inafikia kipindi kwamba inawezekana labda umepata mahitaji au unatakikana wewe kutengeneza tovuti yenye lugha zaidi ya moja. Je, wewe kama mtengenezaji tovuti, je, utafanya nini? Umeona? Kwa wale watu ambao wanatengeneza labda tovuti za static au kwa ajili programming nyingine, kwamba kuna njia nyingi ambazo wao wana uwezo wa kufanya nini wakafikia malengo haya. Lakini sasa leo hii mimi nitakwambia kwamba katika Joomla jinsi gani utakavyoweza kutengeneza tovuti zenye lugha nyingi. Sasa ndani ya ulimwengu wa Joomla kuna njia tatu ambazo unaweza kutengeneza wewe tovuti yenye lugha nyingi, ambapo kama nitakwambia kwamba njia ya kwanza kabisa ni ile njia ambayo tunatumia nini? Ni tunatumia Google Translator. Umeona, kwa kutumia Google Module au Google Translator. Google yenyewe inakuwa ina API zake ambazo zinakuwa ni nini? Zinakuwa zinatoa au zinakuwa zinakuwezesha wewe kutranslate tovuti yako kwa kutumia nini? Kwa kutumia Google Translator. Ila kama utaangalia kwamba hii translation ya Google ni ile translation ambayo tunaita nini? Tunaita machine translation. Ni ile kwamba A kwa A, B kwa B, C kwa C. Kwa hiyo kwamba tovuti nyingi ambazo zinakuwa zinatafsiriwa kwa kutumia Google Translator zitakuwa hazipo au hazipo 100%. Kwa mfano unapochukulia mfano hata Kiswahili. Kiswahili ukienda katika Google Translator jinsi kilivyotafsiriwa chenyewe ni utata. Umeona? Sasa nakumbuka kuna rafiki yangu kipindi fulani tulikuwa tupo katika mchakato wa kutranslate nini? Kutranslate Joomla. Sasa tulikuwa katika mchakato ule, kuna rafiki yangu mmoja ambaye yeye alikuwa sio yeye akopo aliwahi kukaa Kenya ila yeye sio Mkenya. Kwa hiyo akawa alipofika pale alikuwa anafanya kuna community works ambazo alikuwa anatumia Joomla. Sasa akawa anaona kuna umuhimu wa kutafsiri Joomla kwa katika nini? Katika Kiswahili ili jamii ya kawaida iweze kuelewa. Kwa hiyo chofanya yeye akawa na translate kwa kutumia nini? Kwa kutumia Google akawa na translate ile Joomla. Sasa siku moja akawa amenionyesha, bwana, hii translation ni Nyoni unasemaje? Nilivyoona ile translation nikamwambia da, yani hapa kazi kweli kweli. Yani kwamba ile kwamba neno kwa neno, kwamba sentence, yani ile mstari kwa mstari, yani kwamba ni kituko kitupu. Kwa hiyo hii Google Translation ni inatumika mara nyingi sana endapo labda unakuwa na yani una labda kitu cha haraka au unakuwa hauna njia nyingine za kuweza kufanya nini, za kuweza kulitatua hili tatizo la kutafsiri. Kwa hiyo ndio njia ya kwanza ambapo mimi leo hii sitoiongelea. Na njia ya pili ambayo wengi wetu waga wanatumia ni ile njia kwamba unaweza kutengeneza website mbili tofauti. Yaani kwamba unakuwa na website moja, unakuwa na website moja. Kwa website hii labda utakuta kama makampuni mengi makubwa kama labda Cisco au Google na makampuni kama hiyo, utakuta kwamba inakuwa na lugha hii labda Google TZ inakuwa watu wa Tanzania ndio wanakuwa wanahusika nayo. Lugha hii labda watu wa nini Kichina, watu wa China ndio wanafanya nini, ndio wanakuwa wanahusika nayo. Kwa hiyo ndio njia ya pili ambayo unaweza kufanya nini, kwa translation, yani kwamba kutengeneza tovuti tofauti kabisa na hata hosting zake ni tofauti kabisa, ambapo ukaziweka sehemu mbili tofauti na zikawa zina lugha nini, zina lugha zaidi ya moja. Hiyo ndio njia ya pili. Na njia ya tatu ambayo tutatengenezea sasa ni kwa kutumia ni nini? Ni ambayo sisi inatumika sana katika Joomla. Either unaweza kutumia extension, ambapo kama zamani tulikuwa tunatumia sana kwa extension moja inaitwa Joomfish. Umeona? Kwa extension moja inaitwa Joomfish. Ile sema hii Joomfish mara tangia ianze Joomla 2.5, tangia Joomla 1.6 kwamba ya ilikuwa ni kwa ajili ya 1.5. Ilipofika 1.6 Joomla wao hawakafanya nini? Hawakui-update. Kwa hiyo hata Joomla ikaamua wenyewe kufanya nini? Wakaamua Joomla wenyewe kuja na option yao kubwa ambayo Joomla sasa hivi ina uwezo wa kutengeneza wewe multi-language website bila kuwa na au kutegemea nini? Kutegemea extension nyingine yoyote kutoka nje. Kwa hivyo basi leo hii tutaangalia ni jinsi gani sasa tutakavyoweza kulifanikisha hili. Sasa katika makala leo ambapo sisi tutaangalia jinsi gani tutakavyoweza kutengeneza tovuti yenye lugha zaidi ya moja kwa kutumia Joomla yenyewe bila kutumia extension nyingine ya ziada, ambapo mwanzo kabisa tutaangalia uangalizi. Hii ni kitu gani ambapo ndio tayari tumeshaongelea hapo. Baada hapo tuje kuangalia jinsi gani tutakavyoweza kudownload na kuisimika. Kwa nini naongelea hivi? Kwa sababu kwamba katika hii sehemu ya kudownload utakapoenda katika Joomla utajikuta kwamba unakutana na version nyingi sana za nini? Za lugha, au version nyingi sana za nini? Za Hiyo misimiko. Kwa je, utachagua Joomla gani? Kwa hii nitakuonesha Joomla gani ambayo wewe unatakiwa fanya nini, unatumia kuchagua. Baada hapo utakuja kuangalia jinsi gani utakavyoweza kutengeneza nini, kutengeneza contents katika Joomla website yako. Hii contents hatumaanishi contents labda ile makala na vitu kama hivyo. Hii inamaanisha mazingira ya nyuma ambayo ndiyo yanayobeba nini, yanayobeba hiyo website yako ya Joomla. Na baada hapo utakuja kuangalia jinsi gani utakavyoweza kuziunganisha categories na makala ili ziweze kuelewa lugha tofauti tofauti. Hii ni asante sana kwamba hii ni option imekuja katika Joomla ya 1 ngapi? Joomla kuanzia 1.6 hadi 2.5, na sasa hivi tunaongelea ngapi? Tunaongelea 3.5. Zote zina hii features ambapo unaweza ukachagua makala kutokana na lugha inayofuatana. Na vile kwamba tutaangalia jinsi gani utakavyoweza kubadilisha menu, template, module na vinginevyo viendane na lugha inayohusika. Na mwisho kabisa tutaangalia sasa jinsi gani kitu kinachoitwa nini? Kinachoitwa language override. Yani hii ni nini? Kwamba endapo kwa sababu katika Joomla unafanya update yote, mafaili yote yanauaga nayo unakuwa unafanya nini? Nayo yanakuwa yanabadilishwa. Sasa Joomla 2.5 imekuja na hii features mpya ambayo wanaita language override, ambayo inakuwezesha wewe kuandika baadhi ya vitu ambavyo havitategemea au havitobadilishwa tena, sababu hii language override unakuwa unaifanya katika nini? Katika backend administration nini, administration panel, na sio katika nini, katika mafaili yako ya Joomla. Kwa hivyo basi hata kama wewe utakapokuja ku upgrade Joomla yako, hii language override haitakuwa nini, haitoathirika, na utakuwa una tovuti yako au una lugha zako kama wewe mwenyewe ambavyo ulivyoziweka tangia mwanzo. Hivyo basi baada ya kuongelea mambo hayo, twende moja kwa moja katika kuangalia jinsi gani utakavyoweza kupata hiyo Joomla na jinsi gani utakavyoweza kuyasimika hayo mafaili ya Joomla languages. Haya sasa, sio shabaha, ni malengo. Lazima tuwe na malengo, na malengo yetu ya leo ni jinsi gani tutakavyoweza kupandisha lugha zaidi ya nini, ya Kiingereza katika hii tovuti yetu. Katika nani yetu ya leo, mlolongo wetu wa leo, tutaangalia jinsi gani sasa tutakavyoweza kuweka lugha ya pili. Na hii lugha ya pili mimi nimechagua nini? Nimechagua Kichina. Kwamba kitu kinachokuwa kwamba una uwezo wa kuinstall wewe au kupandisha lugha yoyote, sio tu Kichina. Sababu kuna watu Kichina ni kama unavyosema bongo nani. Nakumbuka zamani kuna wimbo fulani hivi, kuna msanii mmoja aliyewahi kuimba semaga nini kwamba kama kusoma kwenyewe ni Kichina mimi nimegaili. Juma Nature ya kama kusoma kwenyewe Kichina mimi nimegaili. Kwa hiyo usiwe kafanya watu wakagaili kuinstall hii nini, kuinstall hizo language nyingine kutokana na lugha yenyewe nini ya Kichina. Usiwe na wasi, ni lugha rahisi tu. Umeona? Sasa nimechagua Kichina kutokana ndio lugha yangu ya tatu naweza kusema, ambayo nipo fluent na katika kila kitu, yani kama Kiingereza tu. Kwa hiyo ninafanya kitu ambacho ninakiona nao nakijua nini nachokifanya. Kwa hiyo wewe hapo unaweza ukainstall lugha nyingine kama Kifaransa, kama Kiarabu, kama Kijerumani na whatever ambayo wewe unaona mwenyewe ni nini upo convenient. Sasa hatua ya kwanza ambayo tunafanya leo ni kuidownload Joomla language pack na kuinstall hiyo Joomla language pack. Ninapozungumzia language pack hapa ninatofautisha na Joomla yenyewe, kwa sababu Joomla yenyewe ina sehemu mbili. Kuna sehemu moja ambayo ndio kama system ambayo inayofanya kazi, na kuna sehemu nyingine ni user, kwa ajili ya user interface. Kwa hiyo unachobadilisha lugha, tunabadilisha ile nini, ile zile user interface, either iwe kwa mtumiaji au kwa nani, kwa administrator. So kama unabadilisha hadi system file au zile core files, kwa mafaili yale ambayo ni core au yale ya system yanayoendesha mtambo, yale hayalingani, yani yale haendani na lugha yoyote, kwamba yale uweke Kichina nini, yani yale yanakuwa yapo natural, umeona, neutral tunasema, sio natural, yapo neutral. Ila hizi lugha ambazo zinaonekanika saweza kwa administrator au kwa nani au kwa user, hii haya mafaili ndio yale leo hii tunafanya nini, tutakayobadilisha lugha yetu. Sasa hatua ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa ni kwenda katika tovuti ya Joomla. Ukishaenda katika tovuti ya Joomla moja kwa moja hapa unaenda kwamba labda mtu anasema Bwana Nyoni umekimbia sana. Umeona, unaenda Joomla, joomla.org. Ukisha joomla.org unaenda katika download hapa. Ukishafika katika download hapa, hapa tuko na matoleo makubwa, manini yale matoleo makubwa. Sasa hapa unaweza ukaenda nini, unaangalia hapa chini panasema wameandika find nini language pack for nini, for all localized nini versions. Umeona? Sasa hizi version hizi ndio una click hapa, inakuletea sasa lugha hapa, inakuelezea jinsi gani utakavyoweza wewe kufanya nini, kuinstall. Kuna hii nani Kwamba kuna hii hapa, hii sehemu hii unaweza ukasoma. Hii ni maelekezo makubwa sana ambayo hivi yanakufundisha jinsi gani ukapunguza wewe kutengeneza nini language pack katika au lugha tofauti katika Joomla. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza hapa ukaweza kusoma jinsi gani nini, jinsi gani ukaweza kutranslate hiyo tovuti yako. Baada ya hapo sasa utakuja hapo utatafuta lugha. Kwa bahati mbaya Kiswahili chetu hakipo, ila tupo katika nini mchakato wa kutafsiri Kichina kupeleka katika nini, kupeleka Kiswahili jamani, tupo katika mchakato wa kutafsiri Joomla tupeleke katika nini? Katika Kichina, katika Kiswahili. Naona Kichina leo kina zagazagaa mdomoni mwa Nyoni. Yeah. Sasa unaenda moja kwa moja unachagua lugha unayotaka. Kama nilivyoahidi kwamba leo tuna install Kichina, unabonyeza Kichina. Baada ya kubonyeza Kichina, sasa hapa ukuta kuna mafaili mengi. Umeona? Yanakuwa na version tofauti tofauti. Kwa hiyo kwamba mimi ninakushauri kwamba wewe unachukua hapa ni nini ile full nini? Full version. Hii hapa kwa ajili ya ile nini labda installation, unataka labda maelekezo tu kwa ajili ya kipindi cha installation, umeona? Kwa hiyo sisi tunataka ile Joomla complete ambayo tutachukua ni nini? Tutachukua hapa version. Kwa hiyo kitu kingine ambacho unaweza ukawa unaangalia hizi tarehe hizi hapa. Umeona? Unaangalia hizi tarehe zinaweza zitakupa mwanya fulani. Umeona hii 2.5.4, hii ni 2.5 point ngapi? 2.5.6. Kwa hata ukiangalia tarehe hizi zinapangwa kulingana na nini? Ile kubwa, yani ile tarehe recent kwenda ile tarehe ya zamani ambayo usimuona sasa hivi imeshuka chini kana nimebadilisha pa nini mpangilio. Sasa baada hapo mimi nina download hapa na moja kwa moja umeona nina download, ninabonyeza hapa. Nikishabonyeza hapa inaambia ni save, kwa sababu nisha download, kwa usafanya nini? Sito save, moja kwa moja itakuwa ipo katika nini? Katika kompyuta yangu. Sasa baada ya hapa hatua inayofuatia ni hatua kuinstall sasa hiyo nini? Hiyo language pack. Kwamba unaenda moja kwa moja katika lugha yako extension manager, nilikwambia module, plugin, temp module, plugin, template, language pack, component zote zinainstaliwa wapi? Katika hii sehemu ya extension. Kwa moja kwa moja unabonyeza nini? Extension manager. Ushabonyeza extension manager, kama kawaida yetu tunabonyeza hapa nini? Hapa kwenye file na tutafuta ile language pack yetu ipo wapi? Joomla nadhani umeiona ya hii hapa, umeona Joom CN language pack, tunabonyeza na tuna install bila matatizo yoyote. Itatumia kamuda kidogo kulingana na speed ya kompyuta yako au inategemeana na nini na hapo unapo install. Kwa tayari umeona inaletea hapa, imeambia hapa Joomla 2.5 Jendan Zhongwe UN Bao, DE ban. Okay, tayari kwa hii ishanielezea hapa hii ni nini, kwamba hii ndio translation yake, simple simplified package version ni nini. Umeona hii hapa na hii hapa ni tofauti. Umeona jamaa, ndio ipo sasa mtu mambo ya uandishi kwa makini kwamba hapa nakwambia version ya kwanza, hapa nakwambia version ya nini, version ya pili. Ndio hayo mambo yenyewe sasa, mambo kwa na nini. Sasa baada ya kuinstall, hatua ya kwanza ambayo sasa hivi umesha install ndani yako bila matatizo, hatua inayofuatia sasa hivi ni kwenda kufanya vitu viwili. Kitu cha kwanza ambao tunaita nini? Tunaita content nini? Content language. Kutengeneza sasa content language ya Kichina. Yaani kwamba website yako sasa hivi iwe inafahamu nini? Inafahamu Kichina. Kwa moja kwa moja unaenda hapa katika nini? Katika version, ukishaenda hapa katika nani extension, alafu unaenda katika nini? Language manager. Hii kwa mara ya kwanza sasa hivi ndio tunakibonyeza. Ukishaenda katika language manager, umeona sasa hivi pana nini? Pana hii Kichina. Sasa hapa pana vitu kidogo ambapo labda naweza nikaongea kwamba ukiangalia hapa katika language version sasa hivi pana lugha mbili ambayo hii Kichina ndio tulio install sisi wenyewe. Umeona ambao unaona hapa ni Zhongwen ambayo ni agent ambayo ni simplified, umeona? Sasa hii hapa kuna hizi nukta, nani hizi nyota wanasema, so nukta bwana Kilongwe au Nyoni, kwamba hizi maana nikibonyeza hapa Kichina itakuwa ndio default. Yaani mtu akienda katika tovuti yangu huku mbele lugha atakukutana nao ni nini? Ni Kichina. Kwa hiyo sasa hivi mimi Kiingereza tukaona bado sijafanya mambo mengi ya Kichina, subiri niache. Kwa hiyo ndio sehemu ya kwanza. Hii sehemu hii inakuonyesha kwamba lugha ambazo zimeinstalliwa katika nini administrator. Utakuja kuona nina uwezo sasa hivi ku login kama administrator kwa kutumia lugha nini ya Kichina, na vitu vyote hivi vitabadilika, vitakuwa kinini katika hivi vyote vitakuwa katika Kichina. Na hii hapa sasa, hii ndo hii tunaita nini? Hii contents, umeona, ambapo ndio tutakapodili napo leo, ambapo hapa ndio inawezesha sasa Joomla kuweza kutambua hizo lugha zako nyingine. Na hii override ni nini? Kwamba override inatumika kwamba endapo Joomla, Joomla inavyofanya kazi imetofautisha kwamba kuna sehemu ambapo mafaili ya lugha yanapotokea, kwa sababu hii ni dynamic. Kwa hiyo Joomla inakuwa, subiri nikuoneshe, umeona, tufanye kitu nini wanaita Kazi na dawa, usiwe ukaniambia bwana Nyoni, mbona unatupeleka hatuoni hata mambo yanavyoendelea. Unakuja moja kwa moja, hii ndio mwanzo wetu. Kwa Joomla ina hii sehemu ambayo inaitwa language. Sasa hii language, kwa language zote Joomla ndio inainstall hapa. Si umeona kuna hii language Kichina na hiki nini Kiingereza. Kwa lugha zote zipo humu. Kwa hii ndio zinazoendesha lugha. Kwa jumla hizi lugha zote zinazotokea katika hii tovuti ya mbele ya Joomla zote zinatokea kule nini? Kule katika ili haya mafaili yetu haya hapa. Lugha ninazomaanisha kule jamani sio lugha za umu ambayo unaandika wewe mwenyewe, ni zile lugha ongozo. Kwa mfano kama hizi hapa, umeona sio hizi nini? Lugha kama hizi hapa, hizi hapa, alright reserve, umeona, na lugha nyingine nyingi ambazo zile lugha za nini, za mitambo ya Joomla. Sasa hii katika, kwa hiyo hii sehemu ya override inatumika kivipi? Kwa sababu wewe labda umetaka una upgrade Joomla kutoka version moja hadi version nyingine, au una upgrade program fulani, au una upgrade nini component au extension fulani. Ukisha upload au ukiondoa extension, kumbuka hiyo extension itaondoa faili lake ambalo liliweka huko. Kwa mfano mzuri kuna ile ya kunena, simuona hizi hapa. Kwa hiyo nikiondoa hii kunena module hapa, kwa hii hapa nani EG nini hapa, yote itafanya nini? Hii nayo itaondoka. Umeona? Kwa ili kuepuka, umeona, ili kuepuka kuondoa hizi hapa, kwamba ndio hii sasa tunatumia nini hii hapa, hii override. Yaani maana yake kwamba ile extension yoyote ambayo inamaanisha labda uliinstall moja, labda zamani ulikuwa umekuja hapa katika hii is language pack, labda hii hapa nani, hii hapa wanaita nini, hii hapa ukafanya, usimame jinsi inavyokuwa. Hii ndio jinsi inavyoonekana mafaili ya labda nifungue kwa Dreamweaver sababu hapa nadhani inakuwa haionekani vizuri. Nifungue kwa Dreamweaver ili uweze kuiona wewe nini, kuona wewe vizuri na nini ninachomaanisha. Umeona? Sasa ukienda katika hii nani yako Dreamweaver utakuta kwamba hii umeona jinsi hii nini tena? Umeona jinsi inavyoonekana hapa kwamba unavyotafsiri kuna hii lugha ya hapa, hii ndio mashine ambayo inatumika katika nini kule katika kodi, yaani kwamba ukitaka kitu fulani njoo maanisha hapa. Kwa hii hapa ndio hiyo ambayo wewe unaweza kufanya nini ukaitafsiri. Hizi hapa ambazo zipo humu ndio wewe unavyofanya nini unazoweza wewe kuzitafsiri. Sasa utakapoondoa hii program ukaleta labda ukaika nani module nani ukainstall labda module version mpya, ina maana kwamba ili file itakuwa linaondoka. Kwa hata zile translation ambazo wewe zamani ulikuwa umezifanya nazo zitafanya nini, zitaondoka, ila kwa kutumia kwamba hii sehemu ya tunaita nini, hii sehemu ya overrides, kwamba ukitengeneza hapa override new inakuwezesha wewe kuweka hapa override. Umeona hapa kwamba unakuwa unatengeneza nani, umeona kitu kama hii. Kwa labda hii nikija mimi nika paste hapa, kwa sehemu yoyote katika website yenye kitu kama hiki hapa, basi kitatafsiriwa kwa nini? Kwa hii lugha ambayo ulioiweka wewe hapa. Kwa hii inakuwezesha wewe kuwa nini? Kuwa safe, hasa kwa wale ambao wanabadilisha badilisha sana nini program au hizi extension. Sasa leo hii tunaenda katika nini? Katika hii content manager, content ambayo nikwambia utatengeneza nani yetu ya kwanza kabisa. Kwa unabonyeza katika hii sehemu ya new, ukibonyeza sehemu ya new, hii ndio nini? Hii ndio title ambayo wewe utakiwa fanya nini? Wewe unatakiwa uwe unaifahamu, ambayo tunasema ni nini? Kwamba English UK, au sio? English, umeona English UK. Hii sehemu hapa ambapo wewe sasa inabidi uandike ni nini? Uandike hii wata nini? Title language, ambapo napo tuna ni kama hii umeona title native ambayo inafanya nini? Inafanana. Uzuri wa Joomla hapa ukiweka mouse hapa inakuwa inakuonyesha nini unachotakiwa kufanya nini, nini unachotakiwa kuandika. Kwa moja kwa moja, hii jamaa ilikuwa ni Chinese. Umeona hata hapa so leo unatengeneza Kichina, umeona mbona Kiingereza kinakuja kuja. Sasa hii language code ambayo inatokea ni nini? Kwamba mtu akienda labda nikuonyeshe tovuti moja ambayo nimetengeneza kwa nini? Nimetengeneza kwa lugha tatu. Hii tovuti kuna nani yangu moja, mteja wangu mmoja wa Israel ambayo nimtengenezea katika lugha tatu hii tovuti. Ukienda hii sehemu ya hapa nimechagua Kichina. Umeona? Nikienda sehemu ya Kichina, umeona hii inayotokea hapa. Umeona? Sasa hii ndio wewe unaotakiwa kufanya nini? Unaweza kuichagua wapi? Kuchagua hapa. Na hii hapa image prefix nayo hii inakuwa ni nini? Kwamba ukiangalia hii Joomla language zote zitakuwa zipo katika nini? Katika hii sehemu yako, umeona? Zipo katika hii, labda nirudi huku. Ukienda katika media hapa, ukienda katika nini? Mode language.
Umeona, afu kienda katika images. So bwana, hizi lugha hizi hapa zote ndio language zote ambazo Joomla inakuwa inafanya nini? Inakuwa inakuja nayo. Kwa hiyo hapa sasa kwa wewe lazima uhakikishe kwamba ile tag ambayo umeweka pale inalingana na nini? Na tag ambayo hii lugha nayo. Kwa mfano kama nikopo ninaweka labda kinini, Kiingereza ni EN, Kijerumani ni DE, Kiarabu umeona ni nini? Ni Arabic AR. Hii ni Kichina ambayo naweka ni nini? Ni Zhongwen. Yaani Joomla yenyewe itakupo inatafuta wapi? Kule ilipo. Na hii hapa sasa, hapa unaweka ni nini? Kwamba hii sehemu hapa tunakuwa tunaweka mtu akija hapa, labda nikuonyeshe mfano mzuri, hichi kifaa fulani, umeona ikibonyeza hapa sasa, hii inakuwa inakuonyesha wewe kuweza kujua kwamba hiyo lugha ni lugha nini, hiyo lugha unaotumia sasa hivi ni lugha gani. Kwa hapa mimi kama kawaida nimeonyesha ni nini, hii ni language tag ambayo nimeweka Kiingereza, naweza kwa description hapo. Baada hapo nimemaliza, ninafanya nini? Nina save bila matatizo yoyote. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza. Baada ya hapa tunaenda moja kwa moja, inabidi uende katika extension uenable nini, uenable plugin za language ambao tunaenda katika nini, language manager. Ukishaenda katika nani, no extension manager, unaenda katika plugin. Katika plugin una search language, umeona, una search ile yenye language. Nimechapia, nimechapia tena ya na search language. Kwa hapa pana extension mbili. Hii ya kwanza uzuri wake inachokwambia kwamba i-click uangalie kama kuna option nyingine hapo, unaweza ukasoma nini kinachoendelea, unafanya nini, unaisave. Baada hapo tunakuja tuna click hapa nayo, unaweza ukaangalia hapa ni nini, kwamba hapa sasa hii ina option nyingi. Option hapa inaweza ukawa unafanya nini wewe ukawa una detect kutokana na nini, na browser ya mtu, ambayo hii ndio inashauriwa. Kwa mtu ambaye browser yake ni Kichina, yeye akifungua website yako moja kwa moja kwako hapa itatokea ni nini, kitakuja Kichina, haitakuja kinini, haitakuja Kiswahili. Sipindi kuonesha mfano. Mfano hii tovuti hii mimi nikifungua tukana, umeona, uone itakuja lugha gani. Umeona imekuja Kichina tukana na nini? Kwa mimi kompyuta yangu default yake nimeweka Kichina. Umeona? Kwa hiyo na browser yangu default yake ni Kichina. Kwa maana hata hapa imekuja nini? Imekuja Kichina, haijaja Kiingereza. Umeona? Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo hapa unaweza kufanya nini? Ukachagua hapa. Ukiweka site language, maana yake kwamba itaangalia default language ni nini? Ni lugha gani? Kwa na hapa mtu akitembelea, yani haijalishi yeye browser yake au kompyuta yake katika lugha gani, basi moja kwa moja itatokea katika ile lugha. Hapa automatic nini? Change language ni ndio. Hii inamaanisha kwamba ukibadilisha lugha kwa kila kitu ambacho kinafanya nini? Kitabadilika. Hii menu association nao inamaanisha kwamba unaweza kwamba hizi menu ukasema, simuona hapa tunakuja kuonesha hii menu, unaweza kusema kwamba menu hii ni kwa Kiingereza, kuna menu nyingine ambayo tofauti kwa ajili ya Kiswahili, kuna menu nyingine kwa ajili ya Kichina. Ukiweka pale no, inamaanisha kwamba menu hii itatokea katika nini? Katika sehemu zote. Umeona, iwe Kiingereza, iwe Kichina, iwe Kifaransa, iwe Kijerumani, sehemu zote zitatokea. Mimi nasema yeah, nataka kwamba akibadilisha lugha basi na nani inafanya nini na inabadilika. Hapa ni nini? Kuondoa ile language nini? Language tag. Simuona hapa jinsi inavyotokea. Hii sana inatumika sana kwa ajili ya search nini? Search engine. Ukiangalia kuna tovuti moja, kwa kama kuna tovuti moja utakuta kwamba wanakuaga haiweki. Kuna tovuti moja ambayo niwahi kutengeneza, utakuta hapa panakuwa sio wanaandika nini language lang sawa na English na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ukimaanisha hii ukiondoa kwa, inatumika sana katika nini? Katika search nini? Katika search engine nini? Optimization. Kwa kama katika hiyo tovuti yako inatumika search engine, hii inayosema ibidi uweke ni nini? Uwe uandike yes. Umeona? Kwa baada ya hapo utakuja hapa uta enable na kufanya nini? Na kubonyeza save and close, na itakuwa ifanya nini? Imekamilika. Kwa sasa hivi kwamba mimi katika tovuti yangu kuna vitu viwili tayari nimeshafanya, kwamba cha kwanza nimesha na contents, kwa tovuti yangu inatambua lugha zote mbili kutokana na contents, na ya pili tayari nimesha enable nini plugin, na cha tatu naweza ku enable hii language nini language module ambayo itaniwezesha mimi sasa kuweka hizi nini, kuweka hizi module zangu kama hizi hapa. Kwa moja kwa moja unaenda katika nini, katika module manager. Ukishaenda katika module manager hapa unaenda katika new, unabonyeza new. Ukishabonyeza new kwa sehemu andika ni language nini, language selector, language selector, language switcher, language switcher hapo unabonyeza. Ukishabonyeza language switcher, inatakiwa ujue wapi unapoiweka. Utaandika language switcher, umeona language switcher. Ukishaandika language switcher position, sasa kama kawaida yetu tutakuja hapa tunaangalia tuiweke wapi.
Umeona? Kwa tunaangalia tuiweke wapi? Nitaiweka ni nini? Naiweka kwenye sehemu inaitwa search. Umeona? Kwa hiyo nitaiweka katika sehemu inaitwa search. Kwa moja kwa moja tunakuja hapa tunaiweka, tunaweka katika sehemu inaitwa search, na hii itokee katika kila sehemu nataka mtu akibrowse lugha nyingine yoyote. Sasa kuna kitu cha msingi ambacho leo utaona kimebadilika. Ukienda hii katika language, zamani tulikuwa tunaona lugha moja, sasa hivi ona kuna all Chinese na nini na English. Kwa sasa hivi module zote, plugin zote, suite, template, kila kitu sasa hivi tuna uwezo kuassign kwamba hii itokee katika Kiingereza au hii itokee katika nini? Katika Kichina. Kwa ndo hapa hii sehemu. Ila mimi nataka hii module ya language switch itokee kokote, haijalishi mtu akaa katika lugha gani. Ila unaweza ukafanya kwa wale wengine kwamba labda unataka kuweka moja, yani kwamba unataka kuweka tatu hizi kazi zinatokea. Ukataka kwamba akiwa Kichina ataona hizi mbili. Umeona? Ataona hizi mbili, hii na hii. Akiwa Kiingereza ataona la nini? Hii na hii. Kwa hapo unatakiwa utengeneze nini? Module labda kama mfano hii module tatu. Umeona? Yani hapo combination ya akiwa Kichina hizi hapa, akiwa Kiingereza hizi hapa, akiwa Kichina si hapa na hii, na akiwa Kihebrew hapa ataona hii na nini na hii na hii. Ila kwangu mimi napenda sana kumuonesha mtu nani zote ili aweze kuchagua yeye mwenyewe. Tunaita save nini? Save service. Umeona? Ambapo sasa hivi unakuja moja kwa moja, ambapo hapa sasa unaweza kuna option nyingi ambayo inategemeana na wewe mwenyewe. Baada hapa mimi na publish na kubonyeza nini? Save and nini? Save and close. Umeona? Je, nimerudi hapa, je inaonekana? Umeona? Nataka niangalie, je inaonekana hizo language zangu? Bado hazijafanya nini? Bado hazijaonekana. Kwa nini bado hazijaonekana? Nakuja kuonesha kwa nini bado hazijafanya nini, hazijaonekana. Sababu bado hatujaweka sisi na zetu hizi module, hatujazipa assignment katika nini? Yani jumla yangu bado contents nyingi. Sasa hivi hatambui hii menu hii, yani ile MB imewekwa na menu gani, au menu hii ipo katika Kiingereza, au menu ipo katika Kiswahili, au menu hii ipo katika nini, katika lugha ipi. Haya, kwa kuwa haionyeshi, kwa nini haionyeshi? Kwa sababu baada ya kutengeneza hii module, hatua inayofuatia sasa ni kutengeneza hizi menu kwamba ili ziendane na nini? Ziendane na lugha. Kwa hiyo unachotakiwa kwamba unakuja moja kwa moja katika hii main menu. Kama ukiangalia hapa tunaona kwamba main menu ipo moja. Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa tuwe na main menu tatu. Moja ya Kiingereza, moja ni ya Kichina, na moja itakuwa ni kwa ajili ya nini? Itakuwa ni kwa ajili ya moja ya Kiingereza, moja ya Kichina, na nyingine itakuwa ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya vitu vyote ambao sio Kiingereza, sio nini, sio Kichina, ambao tunaita menu all. Sasa kama hapo ukiangalia, mimi nataka hii menu ya mafunzo ndio iwe ni nini? Menu ya mafunzo hii hapa, hii makundi hii ndio iwe default kwangu, ambapo nitakumaanisha moja kwa moja unabonyeza tu hapa. Kwa hii sasa hivi ndio nimewekea nini? Nimeiwekea default yangu. Kwa hiyo sasa kama ukiangalia ukija hapa, umeona imebadilisha, imekuja menu ya mafunzo. Kwa hata hii nikija hapa kuna vitu vingi vitakuwa vitabadilika. Umeona? Umeona vitu vyote vimeondoka. Ile slider imefanya nayo imeondoka. Sababu ile slider niliwekea, sikuichagulia hii menu ya nini? Menu ya mafunzo. Labda nije moja kwa moja niondoe, niweke ile slider iwepo katika hii menu ya nini? Menu ya mafunzo. Na bonyeza hapa sababu nilikuwa nimesearch language switcher. Kwa na moja kwa moja ninaangalia ile slider yangu ipo wapi. Hii ndo slideshow yangu. Kwa moja kwa moja hapa ninaiassign vivyo katika menu ya nini? Menu ya mafunzo, menu ya mafunzo ambayo ya kwanza hii na makundi ambayo nitabadilisha kuwa home. Umeona? Na hapa moja kwa moja nikija hapa nikirefresh, umeona? Ninatarajia kwamba hii itakuwa imerudi. Kwa moja kwa moja naenda katika menu ya mafunzo, nabadilisha hii makundi, ninaweka inakuwa ni nini? Inakuwa ndio home au inakuwa ndio mwanzo ya hapa hii. Umeona? Nimeweka imekuwa ni home. Kwa baada hapo nitakuwa nitasave na kuwa nimekamilisha. Kwa sasa hivi sasa tuna hii main menu yetu kama kawaida, tovuti yetu hapo tuna main menu yetu kama kawaida. Ninachotaka sasa, kitu hatua inafuatia sasa kutengeneza kwanza menu ya Kiingereza, menu ya Kichina na menu ya nini ya all. Ukiangalia hii menu hii kwamba hapa language zote zimekuwa hapo ni nini? Zote zimekuwa ni all. Kwa hiyo inabidi hizi hapa zote mimi nizipeleke katika nini? Ni moja ya Kichina, moja ya Kiingereza. Umeona? Moja ya all. Kwa moja kwa moja nakuja katika main menu, tuna create sasa nini? Menus mpya ambayo inaita ni nini? Hapa ninaita main menu all, ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kila kitu. Umeona? Baada hapo nina save ni nini?
Save and new. Ninabonyeza hapa ni main menu Chinese ambayo inaita CN. Hapa nani yake menu type. Kumbuka nikwambia kwamba hii lazima iwe ni nini? Iwe haifanani. Nabonyeza save and close. Kwa sasa hivi kama ukiangalia hapa menu zimeongezeka. Kwa hatua inayofuatia sasa hivi ni kuchukua hizi menu, kwamba nichukue baadhi ya menu nizipeleke wapi? Nikizipeleke na hii menu ya mafunzo ndo home nani yangu. Ni hatua inayofuatia sasa hivi ni kuzibadilisha hizi nini? Kuzibadilisha hizi menu, kwamba moja kuzitoa kutoka katika nini? All, kuzipeleka katika nini? Kupeleka katika lugha moja ambayo hiyo lugha tunaita ni nini? Hiyo lugha ni Kiingereza au Kichina au all. Sasa hatua inayofuatia kwamba katika Joomla vyovyote itakavyokuwa lazima kuwe na menu moja ambayo ipo kwa ajili ya kila kitu, kwamba home moja ambayo itakuwa ni default kwa ajili ya Kiingereza, menu moja itakuwa ni default kwa ajili ya Kichina, na menu moja itakuwapo ni nini? Ni default kwa ajili ya nini? Wa kila kitu. Kwa hapa ndio ambayo mimi nakuja kufanya nini? Ninakuja kuicreate. Kwa hii hapa inabidi kwamba nakuja hapa nabonyeza hapa menu all, language all, na hapa menu location nabadilisha na kwa ni nini? Main menu kwa kila kitu. Na kuja nabonyeza hapa save as nini? Save as a copy. Na hiyo ya kwanza ambayo nifanya nini? Nimeibadilisha. Kwa hii sasa hivi ipo katika nini? Kama ukiangalia hapa hii ni all, ile ipo katika nini? Katika nini? Main menu all. Baada ya hapa sasa hii ninaiweka inakuwa ni default katika kule nini? Katika kule sehemu na nina close. Kumbuka sasa hivi ukija hapa katika nani? Katika hapa main menu all utakuta kwamba hii main menu imekuwa ni nini? Imekuwa ni default. Kwa hii lazima kuwe na default. Sasa tumeshatengeneza main menu ya default. Sasa hivi tunakuja moja kwa moja katika nini? Menu ya mafunzo. Menu ya mafunzo ukiangalia home yetu sasa hivi sio nini? Sio default. Kwa hiyo ili kwa kwapa language iwe default, haiwezi ukawa na default mbili katika nini? Language moja. Kumbuka, huwezi kuwa na default mbili katika language moja. Tunachotakiwa sasa hivi kubadilisha hizi language zote tupige katika nini? Kiingereza. Asante Joomla 2 point ngapi? 2.5 wana hii option ambayo utafanya vitu vyote viko pamoja. Nachagua hapa mimi na move hizi hapa. Ukikopi maana yake utakuwa kuna vitu viwili. Kwa hiyo nachotakiwa ni move. Na move inapeleka katika nini? Una select nini? Nazipeleka katika hapa zilipo, sababu hii menu hii hapa hii menu ya mafunzo ni ile menu ya nini? Ya Kiingereza. Kwa hiyo ninabadilisha lugha napeleka katika nini? Katika Kiingereza cha UK. Kwa baada ya hapo ninabonyeza move, ninafanya nini? Nina process. Kwa hiyo ninamaanisha baada ya kuprocess kama nikisha no sikuchagua menu, inabidi nichague, nachukua move, nachagua Kiingereza, afu nachagua nini? Ku process. Inabidi usichague kwanza zipi. Umeona hizi zote sasa hivi zimebadilika, zimetoka Kiingereza zimekuja kini, imetoka all sasa hivi zimekuja Kiingereza. Na ukija hapa ukiangalia, umeona baada ya hapa ninaweka sasa menu moja hii inakuwa ni default katika nini? Nitakuja kuweka katika default iwe katika Kiingereza. Ila kabla hapo nazimove hizi zote ninazipeleka katika nini? Language ya Kichina, na ninazichagua vivyo kwamba ninazipeleka katika nini? Katika ile menu Chinese. Hii menu all tushapeleka menu CN. Kwa zamani ilibidi kwamba uchague moja copy, yani hapa moja, inabidi uandike Kichina uandike moja baada ya nyingine. Ila katika Joomla 2.5 wamerahisisha, wana hii option ambayo tuta nini hapa ni batch process ambayo inafanya vyote kwa pamoja. Ninachagua hapa, nimeshaweka pale lugha Kichina, ninaiweka hapa lugha Kichina, nimechagua menu zote, sichagui move, ninachagua kufanya nini? Kucopy, kwa sababu ninataka ziendelee vile vile kubakia hapa. Ninazimove, ninazicopy ila ninazibadilisha nini? Lugha. Kwa nita process baada hapa za kuzicopy na kuzipeleka katika nini? Katika Kichina. Natumia muda kidogo na zikirudi zitakuja katika Kichina. Kwa sasa hivi nikija hapa katika main menus, umeona ile ya Kichina, menu Chinese, umeona kuna 8 menu hapa mafunzo, ambao sasa hivi hii ya mafunzo nataka nibadilishe ili nisikuchanganye. Hii ya mafunzo turudi iwe niandike menu, main menu C, A, main menu TZ na i edit ili uwe uelewe. Main menu English, save and close. Umeona? Kwa sasa hivi nachokuja sasa hivi nina menu yangu moja, main menu English, main menu Chinese na main menu all. Hii ni kwa ajili ya Kiingereza, Hii ni kwa ajili ya Kichina na hii hapa ni kwa ajili ya vitu vyote ambavyo unataka vitokee katika nini? Katika menu zote. Sasa baada hapa inatakiwa kwamba hii tatu tumeona kwamba tumeshaweka menu moja ni default kwa all, inabidi uweke moja default kwa ajili ya Kiingereza ambao tutakwenda hapa default kwa ajili ya Kiingereza. Na baada hapa umeona, baada ya kuweka default umeona na kaflagi kamefanya nini? Kamebadilika. Na tunaweka nyingine default kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Kichina. Kwa nikija hapa nikiweka default utakuta kwamba hii na kaflagi fani ikabadilika. Na hata ukija hapa katika main menu sasa hivi utakuta kwamba umeona kuna default ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hii default ya Kiingereza, default ya Kichina na default ya nini? Ya kila kitu. Kwa baada ya hapa tunarudi tena katika module, tunabidi kwamba tu assign na module tatu. Umeona? Chukua, tulikuwa tuna module moja ambayo hii tuliita module nini? Main menu. Sasa hii main menu tutakuwa tuna main menu English, main menu English ambayo tunachukulia inachukua main menu ya English. Umeona? Na hapa language hii itakuwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya English. Tunakuja kuchukua nyingine, umeona position hii position tunaweka position ambayo haipo. Umeona? Tutachukua ya pili, tuna save as a copy. Umeona? Tuna save as a copy. Tutachukua nyingine main menu CN, na lugha hapa tunaweka kinini? Kichina. Na hapa tutachagua language na ni menu ambayo itakachukua select menu, inachukua ile nini? Main menu ya Kichina, select as a copy, save as a copy. Umeona? Na mwisho kabisa ni all. Umeona? Main menu all, ambao hapa tunaweka sasa ni nini? Main menu all. Sasa hii kumbuka, kuna kitu kimoja ambacho kipindi una assign inabidi assign hapa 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 na huku, usisahau kwamba hii itakuwa tuna hii ya kinini, hii main menu all, hii itakuwa kwa katika nini? All pages. Umeona? Hapa tuna save as kwa kitu nani, main menu English, hii main menu all, hii main menu English tunabidi tuwekee hapa. Umeona? Show only the page selected, tuna clear selection, inatakiwa tu itokee katika nini? Katika English, main menu English. Nina select all hapa, nina save and close. Na hii inabidi nibadilishe moja, niite main menu CN. No, hii kwanza hapa inabidi iwe katika nini? All languages. Umeona? Nina copy hapa main, inachukua main menu all, nina save, na baada hapo nabadilisha, nitaweka CN lugha hapa, nabadilisha naweka CN, na hapa inachukua kutoka menu ya CN, na hapa chini ninachagua ichukue katika nini? Katika menu ya CN. Ninachagua select all. Kwa baada hapa nina save as nini? Save as a copy. Umeona? Ikishamaliza ninafanya nini? Nina save and close. Kwa sasa hivi utakuta hapa nina module zangu kwa nini? Ya CN all na za hapa. Kwa nikija hapa katika tovuti yangu majaribio, umeona? Nategemea lugha ziwe zimetokea. Umeona? Kwa sasa hivi tayari nina lugha zangu ngapi? Mbili. Kwa kama menu hujazifanya vizuri, labda uje katika nini? Menu nikija katika Kichina nione nini kinachotokea. Umeona? Menu ya Kichina nikija katika China kuna vitu vimepotea. Menu imepotea, hii menu hapa imepotea, na vile vile kwamba hii nani hapa imefanya nini? Hii hapa ile module imefanya nini? Imepotea. Kwa kurudisha hivyo vitu ni rahisi. Kwamba cha kwanza inabidi kwamba kurudisha module, inabidi sasa hivi kwamba module zetu zote tuwe tunaziweka katika nini? Tuwe tunaziweka katika lugha tofauti tofauti. Yaani kivipi? Kwamba kwa mfano kama hii ile module ya slideshow yangu, umeona? Ile module ya slideshow tunaenda katika position ni slideshow, module manager position, na ile ilikuwa ni banner, ile ilikuwa ni banner. Nini kinachotokea hapa? Okay, sijui niangalia kutokea huku. Nini kinachotokea hapa? Kuna baadhi ya module naona kama dhime language sijachagua. Hii inachukua mnani zote ya hapa. Baada hapa unakuja sasa katika menu huku, Unaweka katika menu ambayo wewe unaipenda. Sababu ya kwanza ilikuwa ipo katika hii English. Vipi kwa nataka hii itokee katika nini? Katika hii home ya Chinese. Kwa baada ya hapo nita save and nini? Save and close. Na vile vile kwamba kuna nani fulani fulani ambao unaweza ukawa unataka ubadilishe. Umeona? Nataka nikuonyeshe vitu fulani fulani. Labda hii baada ya kuwa home, umeona hii labda niite nini? Niite jue. Umeona? Nibadilishe hapa nani yangu nipeleke labda katika Kichina. Umeona? Umeona? Jue nina save and close, na hizo nyingine utaweza kubadilisha mwenyewe katika lugha zako zinazofuatia. Sasa kama ukiangalia hapa, ukija katika Kichina hii menu hapa imepotea. Umeona? Ili mradi hii slide show sasa hivi tumerudisha, na nimekuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kurudisha hii nini? Hii slide show. Sasa jinsi gani utakavyoweza kurudisha hii hapa menu? Kurudisha hii menu ni kitu rahisi sana. Kwamba unachotakiwa kwamba moja kwa moja unaenda katika template. Ukishika katika hii template manager, sasa hapa katika template manager unatakiwa sasa hivi uwe na template mbili, kwamba moja kwa ajili ya Kichina, moja iwe kwa ajili ya Kiingereza. Sababu hawa wanakopo wao na assign menu moja moja kutoka katika nini? Template. Au uje ufute hii assignment ya menu kutoka katika template, alafu uanze, umeona hii hapa, uje kufuta hii assignment ya menu kupitia katika template hii hapa. Umeona show template nini? Show template menu. Ubonyeze hapa ni nini? Hapa ni off. Ukishaweka hapa off, afu tumie module kuja kufanya nini? Kuja kuweka menu zako. Hiyo ndio njia ya kwanza. Njia ya pili unaweza ukaacha hapa ni on kama hivi. Umeona? Ukishaiacha hapa ni on, alafu ukaja ukaduplicate hapa, ukanini? Ukaduplicate. Ukisha duplicate hapa, hii ni nani ya pili, ukaduplicate nyingine tena. Kwa hiyo kwamba utaduplicate tena itakuwa ya tatu. Kwa moja hii ya pili itakuwa ni kwa ajili labda ya Kiingereza. Umeona? Hii ni kwa ajili ya Kiingereza. Kwa kama ukija hapa default inakuwa kwa ajili ya nini? Ya Kiingereza, na main menu itaonyesha Kiingereza hapa. Utachagua sehemu ambayo ya main menu, utachagua ionyesha nini? Ya Kiingereza. Baada hapa hii utaiassign tu na zile za nini? Zile za Kiingereza. Umeona? Nimeassign kila kitu isipokuwa ni nini? Isipokuwa hizi hapa za Kichina. Sitaki itokee katika hizi page za Kichina. Na baada ya hapa ninafanya nini? Nina save na ku close. Labda nita nani nibadilishe kidogo. Niweke Kiingereza na save na ku close. Na tunakuja hii ya pili ambayo ni nini? Ni oh. Nani yangu ipo katika Kichina ndio maana ikanaita nani za ajabu ajabu. Hapa niweke labda iwe Zhongwen ambayo Kichina, na hapa nakuja kuchagua tu menu hizi hapa na i assign hii template katika menu kadhaa, kwa sababu uzuri wa Joomla 2.5 unaweza kwamba ukatengeneza template katika nini, katika kila menu, kwamba template hii ikaonekana katika menu hii, template hii ikaonekana katika menu hii, template hii ikaonekana katika menu hizi hapa, kitu ambacho hakikuwepo katika Joomla 2 point ngapi, 2.5. Hapa nachagua default, hii default kwa Kichina, na kuja katika main menu nawekea hivi kwamba iwe default kwa nini, ichukue Kichina. Baada hapa nita save and nini, save and close. Na hii hapa hii nina black and white, hii inakuwa default kwa nini? Default kwa all. Na hapa main menu ninawekea main menu nini? Main menu all. Na baada hapa enter, hii hapa inawezekana usichague, afu save and nini? Save and close. Kwa hiyo nikija hapa natarajia kama mambo hayajaenda ovyo, ile main menu ya nani kama nini ya Kichina imekuja. Umeona? Kwa sasa hivi hii ni menu ya Kichina. Umeona? Ukitofautisha hizo zote zina mbili mbili na hapa inaanza Kichina. Ukienda katika Kiingereza utakuta imebadilika, ina hii hapa nani zimeondoka, zimekuja hii ya Kiingereza. Kwa sasa hivi tuna menu, tuna kila kitu. Kwa hiyo kwamba kwa leo ili nisikuchoshe sana, kwamba naomba tuishie hapa, ambapo tukija katika makala yanayofuatia sasa utaangalia sasa ni jinsi gani utakavyoweza kutengeneza nini template tofauti, au jinsi gani utakavyoweza kutengeneza article katika lugha nini, lugha mbalimbali, kutokana katika lugha labda hii nataka hii, nimetuma makala hii nataka iende katika Kiingereza, makala hii inaenda katika nini, iende katika Kichina. Hivyo basi tukutane katika kipengele kinachokuja cha language toleo la pili katika nini, ndani ya Afro IT. Ni mategemeo yangu kwamba mlolongo huu wa leo utakuwa umekusaidia sana na kuweza sasa kutengeneza tovuti yako nzuri yenye lugha zaidi ya nini, zaidi ya moja. Naitwa Mkata Nyoni ndani ya Afro IT. Elimu ni ushindi.